Niwaambie jambo ambalo hakuna anayelifahamu, na mnisikilize kwa makini sana. Nimekuwa nikipigania kuifufua bandari yetu. Nimekuwa nikipigania kuhakikisha tunatumia nafasi yetu ya jiografia ili biashara iweze kushamiri hapa Kigoma. Nataka niwaambie, bandari yetu hivi sasa amepewa Mchina. Mchina amepewa mkataba wa kuiendesha bandari yetu. Hakuna anayejua, na ndio maana wanataka kuleta viongozi maswaswa ili wafunike hayo mambo. Mnahitaji mtu ambaye atakwenda kuhakikisha maslahi ya Kigoma yanazingatiwa, na hamna mtu mwingine isipokuwa ni mimi kiongozi wenu ambaye nimesimama mbele yenu. CCM sio wajinga, mnawacheka, mnaona wanaletaleta watu tu, sio wajinga. Wanajua nini ambacho kinaendelea, wanajua kazi ambayo inakuja kufanyika Kigoma. Wakipata mbunge ambaye ni mahiri, tutavifurumua vitu vyao. Msikubali. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa ninachokisema? Msifanye makosa. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tutazunguka kwenye kata, tutawafafanulia mambo, lakini hili moja la bandari mliweke kwenye vichwa vyenu. Hili linahitaji mtu ambaye ataweza kuwatazama usoni na kuambia hapana, tutakwenda hivi, na mtu huyo ni mimi peke yangu. Na ndio maana nawaomba, sio nipe kura mimi tu, wapeni na madiwani, ili wakati tunakaba huku kuhakikisha kila jambo linakwenda sawasawa kwenye halmashauri, napata muda wa kukaba kule bungeni kuhakikisha tunafaidika na nafasi yetu ya jiografia. Huu sio wakati wa kucheza. CCM wametudharau, CCM wametuchezea. Leo mmeonyesha Kigoma haichezewi, au sio? Hiki ambacho mmeonyesha leo tukionyeshe kwa siku zote za kampeni. Tarehe 29, tarehe 29 tunachagua.